Mimi naitwa Upendo Lazaro, ni mzaliwa wa Kagera. Nilikuwa mfuatiliaji wakati nilikuwa kwa mamangu mkubwa, kulikuwa na TV, nikawa nafuatilia vipindi vyako, nikawa napenda sana.
Mhm.
Basi baadaye nikawa nimerudi kijijini Ngara, nikawa nimekaa.
Mhm.
Baadaye juzi nikawa nimekuja kwa ndugu yangu hapa Kibaha, nikawa nimekaa pale kwenye hamahama, akawa amehamia Kimara.
Mhm. Mhm.
Kwa ndo nilikuwa hapo, nilikuwa namsaidia kazi ndogo ndogo, mke wake alikuwa hayupo.
Mhm.
Alivyorudi akaniambia, unataka kurudi nyumbani au unahitaji kutafuta fursa yote uweze kujishughulisha, kwa sababu nyumbani unaenda kukaa tu.
Mhm.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Akasema naweza kufanya kazi gani? Nikamwambia yote bora iwe halali.
Mhm.
Basi yeye ana simu kubwa, ni mtu anayeingia mtandaoni, akawa amechukua namba yako akanipatia, ndo nikapiga simu ofisini, akanipokea tu vizuri, nikajielezea, ndo akawa amenipa maelezo kwamba nafuata process moja mbili tatu, unafika hapa ofisini.
Mhm. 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 Mhm.
Ndo nikawa nimefuatilia tarehe 30, nikawa nimepata barua ya utambulisho.
Mhm.
Jana ndo nikawa nimeripoti, japo nilichelewa kidogo, wanisamehe.
Mhm. Okay. Huyo ndugu yako aliyekupa namba zetu yeye ni nani yako?
Ni kakaangu upande wa babangu mkubwa.
Ni kaka. Eh, okay, maana kuna wakaka huwa tunawarushia matangazo yetu. Yaani mtu yoyote akiwasiliana na sisi kwenye namba, hata akisema tu hi, sisi tunamtumia tangazo, lile tangazo letu la jamani, ajira za bure, tuna traditional, smart, professional.
Na yeye alipenda.
Kwa nini? Kwa sababu tunaamini bado ndugu jamaa na marafiki wana ndugu wengi ambao hawana kazi, na sisi kampeni yetu kubwa ni ya kuwasaidia watoto wa kike, wanawake, badala ya kukaa tu nyumbani anasubiri mchumba, sijui mume.
Ni kweli.
Sijakuuliza ulikuwa unasubiri nini, lakini wengi unakuta sasa, yani kama huna kazi una nini, labda unasubiri kuolewa.
Ni kweli.
Matokeo yake hata ukiolewa, ukisema uolewe mtegemee mwanaume, kwetu sisi ambao haki za wanawake tumeshafanya kazi ya muda mrefu katika masuala ya ukatili, unyanyasaji, tunaona utegemezi ni inachangia sana wanawake kupitia unyanyasaji kwenye ndoa.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo kampeni yetu kubwa kabisa tunayofanya ndio hiyo. Nimefurahi sana kusikia wewe umepewa namba na kaka yako kabisa.
Ndio aliyenipa namba akasema mimi namwamini, hata ukienda pale ukapata kazi najua upo sehemu salama. Sasa
Alikwambia hivyo? Alikwambia hivyo?
yaani hivyo akasema ni kwamba Joyce anafuatilia hatua by hatua.
Wow.
Kwa hiyo nakupeleka, yani nakuruhusu uende pale.
Wow.
Ukipata kazi utakuwa sehemu salama, utalindwa, hata si ndugu hatuwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu ya kusema sijui ukatili sijui nini.
Wow. Wow. Mm.
Na imani pale ni ofisi inatambulika kiserikali, kampeni zinapigwa, tunaona, tunaangalia kwenye vyombo vya habari, mitandao.
Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Sema we nenda, ukipata nafasi Mungu akusaidia na akutangulie.
Wow. Wow.
Kaambia asante kaka. Ndio jana nikawa nimefika.
Wow. Jamani, hiyo ndio inaitwa branding. Umesikia eh? Watu wanakuongeleaje, watu wanakuzungumziaje? Ni vile ambavyo wanavyokuona kila siku kulingana na harakati zako. Kwa hiyo mimi sishangai kwamba kaka yako amekuwa ni mtu, kwa kuwa ni mtu wa mitandao na mimi niko kwenye mitandao, lakini kwa muda mrefu wewe ulikuwa unaniona kwenye TV, ni shahidi.
Bye.
Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kuonyesha nia yangu ni njema ya kuwatakia wanawake mafanikio. Ninapopinga ukatili, mpaka saa nyingine wengine nawaambia kama uko kwenye ndoa ya ukatili toka. Lengo langu sio tu mtu atoke kwenye ndoa yako, ila ni mateso anayopitia ndio inayofanya mimi nimwambie bora utoke, kwa sababu kama ni ndoa, Mungu hakupanga tuwe kwenye ndoa za kupigwa vipigo.
Ni kweli.
Nyewe mnajua hayo maisha wanawake wanapitia magumu sana. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli kuona mpaka sasa hivi labda kusudi ambalo Mungu alinipa ni hapa duniani nimelitendea haki. Maana mpaka wakaka wanakwambia nenda pale pale ndio kwenyewe huwezi kupata shida. Maana ndio kazi yangu kwa kweli. Kwa muda mrefu nimekuwa sauti ya wanawake.
Mungu akutangulia. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo hapa umepokelewaje?
Nimefurahi ni wakarimu, wana ushirikiano, uweze ukafika ukajiona mpweke.
Huwezi kujiona mpweke. Kwa hiyo alichokuahidi kaka ni sawa kabisa.
Nakiona na nimefurahi kwa kuona kwenye TV leo nimekaa na wewe meza moja.
Umekiona eh? Umeona sasa? Hayo ndio maneno bana, eh? Hayo ndio maneno.
Yaani nimefurahi sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Kwa hiyo una malengo gani?
Mimi napenda urembo.
Mhm.
Japo sio mtu wa kujilemba, ila
Ah, lakini we mwenyewe tayari Mungu ameshakupa sura yako ya urembo. Umesuka nywele zako umependeza.
asante.
Ehe.
Kwa hiyo hapa malengo yangu nahitaji kutafuta pesa ya mtaji wa kununua vifaa vya upodozi.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye napenda kupamba maharusi, pia naweza kusuka nywele zile za vitunguu na pia na kidogo nimejifunza kufunga malemba.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaja kujiuliza kwenye swala la mtaji, nikaambiwa inakuja kwenye 500,000, 600,000.
Utajiende. 500,000 600,000 ndio unaanzisha saluni au ni nini?
Yaani hivyo, hiyo ni vifaa
Yani vifaa. Vifaa hapo unazungumzia nini?
ili na hapana, mimi kazi yangu sihitaji madraya, nahitaji makeup or zile original, lipstick original, wanja original, foundation original, hivyo.
Madraya au nini? Mhm, ni nini? Oh, okay. Okay. Mm. Aha.
Kwa hiyo nilivyopigiwa mahesabu yani ya haraka, nikaambiwa mtaji ni huo.
Okay. Ndio ukaambiwa mtaji ni huo.
Nikapiga mahesabu kwa haraka haraka, nitafanya kazi gani? Inakuwa ni ngumu sana kupata hiyo pesa, ni ndefu, ila pia na imani Mungu atanisaidia kwa vile nimefika hapa.
Eh. Ah, Mungu atakusaidia. Ah, yaani Mungu alishakusaidia tayari.
Amen. Amina.
Ah, wanajua watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanasubiri Mungu afanye, lakini Mungu alishafanya, kwa sababu mtaji ambao amekupa wa akili, wa nguvu, wa uzima, wa maarifa, wewe si umesema tayari umeshajifunza kupamba hiyo yote, yaani ukijumlisha hivyo vyote tayari Mungu hivyo amekupa.
Eh,
Sasa ni wewe kuchukua hatua, maanake ungeendelea kubaki Ngara au ungeendelea kubaki kwa kaka, usingekuwa hapa leo.
ni kweli. Hapana,
Maanake kama usingekuwa hapa, ungekuwa bado hujaanza mchakato wa kutafuta mtaji pesa, kwa maana ya kupata hivyo vifaa vingine unavyohitaji. Kwa hiyo hapa sio swala la Mungu, yaani lazima Mungu tumwachie yale ya kwake ambayo tayari alishatubariki.
ni kweli. Na sisi tufanye
Sasa sisi ni sehemu yetu, yaani ukiona umekwama mahali, maanake wewe ndio unatakiwa uchukue. Mungu anakusubiri wewe ufanye nini?
maamuzi.
Uchukue hatua.
Ni kweli,
Kwa hiyo si umeona umechukua hatua, umekuja hapa, si ndio?
ni kweli.
Eh?
Mm.
Huwezi kukaa tu hivi hela zikashuka, lazima utoke ukazitafute.
Ni kweli.
Ah, karibu sana.
Asante sana.
Lakini sasa hiyo sijaelewa kidogo kwamba unapenda makeup alafu wewe si nimekukagua hata lip shine una, hata wanja una. Eh?
Sio mpenzi.
Sasa itakuwaje?
Ah, itanibidi.
Wewe unasema sio mpenzi alafu unataka ufanyie watu. Eh?
Yeah, ila itanibidi labda huko mbeleni, ila huwa napenda nione mtu kapendeza, ila sio kwa ajili yangu.
Eti eh? Sio kwako.
Ah.
Eh, haya, sawa.
Na huwa nikipiga nabadilika.
Eh, sawa sawa. Jamani, karibu karibu sana.
Mm, asante, nashukuru sana.
Yeah, nafikiri kikubwa labda mwishoni ndio nitazungumza kwa ujumla kuhusu kazi zetu, malengo na matarajio ya mabosi, malengo yako na matarajio ya mabosi, ili kila mmoja aweze kutimiza malengo yake.
Sawa,
Lakini kwa sasa nikukaribishe sana, umefika sehemu salama, kazi utapata kwa sababu kazi ni nyingi. Tuna kazi nyingi zinamwagika, yaani tuna kazi mpaka sisi tuzipeleke wapi?
nashukuru sana.
Kwa hiyo ni wewe tu kwenda sasa kuzifanya. Unajua swala sio wengi wanafanyaga jitihada kutafuta kazi, lakini wanasema ukishaipata ile kazi inakuwa tena ni kazi kufanya.
Kazi
Sijui kama nimeeleweka.
ndio.
Nimeeleweka? Eh, maana umetoka kote huko, mwingine kasafiri, mwingine katoka wapi, anahangaika anatafuta kazi.
Mm, ni kweli,
Lakini je, kweli una utayari wa kufanya hiyo kazi? Hapo sasa tunajua kwa ukishaenda kazini ndio tutajua kweli yuko tayari, maana bosi wako atatoa feedback. Au hata we mwenyewe utaanza, oh, unajua ile bosi kimepanda kimeshuka, najua hamna mfanyaji kazi, yeye anataka hela.
ni kweli.
Unajua kuna kutaka hela na kutaka kazi. Kazi ndio inakupa hela. Tatizo watu wengi wanapenda hela, wanataka lakini Mungu alitupa kazi, kazi ndio zitupe.
Hela, hela.
Haya, asante dada, karibu sana.
Asante sana.